Asalamu alaikum, mimi naitwa Abubakar Mustafa. Nipofahamu vizuri nilivyozaliwa, halafu nimevaa vidude machioni, nimefundishwa vizuri, napewa vidude vizuri, nafahamu mtu anaongea, namwangalia mdomo. Nilikuwa sina vidude vizuri sana. Sasa hivi nipo freshi, nafahamu kidogo hapo, saka mtu mzima. Nilikuwa pale nipo mdogo, sifahamu lolote, sifahamu hata. Sasa hivi nafahamu, nipo mzima hapo. Jasikia vizuri, nilikuwa sifahamu lolote, mtu namtazama mdomo, mama ananiambia nafahamu, lakini watu wengine wanaongea mbio mbio, fahamu hata kimoja. Mama ananiambia pahali vitu viko wapi, naambia kiko huku, lakini mtu ananiambia wewe vipi vipi, fahamu. Nimepelekwa Mnazi Mmoja ya Unguja, nimepimwa, nimepewa kidude kidogo, ninafahamu vizuri, nimesoma shule mpaka sasa hivi.
Je, kabla kuwa hujapewa hicho kidude hali yako ilikuwaje?
Sifahamu tu sifahamu. Kama watoto wanafunzi, ilikuwa siwezi kusema, nasema sivyo, kama mtu ananituma siwezi kusema, akili hajakaa sawa, siwezi kusema chochote, sijui lolote. Sasa hivi tajua wanafunzi wote wananifundisha moja moja.
Je, hujatuambia sasa hivi unajishughulisha na nini?
Naam.
Sasa hivi unajishughulisha na nini au unafanya kazi gani?
Sasa hivi mie nafanya kazi dukani, tunauza biashara yangu, napata pesa moja moja vizuri. Shule ilikuwa mmeasha, nilikuwa nasoma shule ya Kerekwe. Mama yangu akasema kataacha, alikuwa hataki kunipeleka shule hiyo, kanipeleka shule ya Kibondeni. Mwalimu wangu anajua, lakini kanipeleka shule ya Kibondeni, nimeacha, lakini mwalimu ananipiga sifahamu. Mwalimu anasomesha ubaoni, wanafunzi wanapiga kelele, mwalimu tafahamu vipi? Sasa mwalimu simfahamu, buku nimepiga makosa. Baadaye mwalimu anakuja anatupiga bakora, lakini na mimi nimekimbia. Nimekimbia, nimeenda zangu kwa babu yangu Pemba. Nimerudi, nimewekwa dukani hapo, nimeambia nifanye biashara mpaka sasa hivi nipo.
Kipi kilichokufanya kuwa mzima wewe?
Hichi hapa. Ndio nafahamu vizuri hapo.
Je, walipokuwa wakikuita?
Washinita ndio nafahamu hivyo hivyo, lakini pengine wanajua kama mtu anapiga kelele huku, anapiga kelele huku, huyu ananita, huyu anapiga kelele. Sasa kelele lanumizamia, huyu ananita sifahamu. Bora niambie mmoja ndio tafahamu. Kelele lanumiza, lanumiza, lanumiza tu basi. Ndio wanafunzi wote wa rafiki zangu wananiambia sasa hivi polepole watajua sasa hivi. Sasa hivi nafahamu, wanachomesha vizuri. Ndio shule salama, ndio hivyo tu basi.